Wakili Mulanya amedai kuwa baadhi ya maafisa wakuu katika serikali ya kaunti ya Busia wakiwemo mawaziri wanahujumu utaratibu wa kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi, swala ambalo anahofia kuwa huenda wanafunzi kutoka familia maskini wakakosa kunufaika.
Sasa tunaona hivi basari pia inatumika na mawaziri na chief officers pia wanaitia watu basari. Tunashindwa wanapata namna gani, wana access aje hii basari and yet kisheria hawako karibu na upande wa distribution ya hiyo bursaries. So wakiingia kati wataanza kupea marafiki zao na wale watu ambao ni wa jamii zao, ambayo atapea mtu ambaye hahitaji basari. So hiyo ndio kitu naambia gavana achunguze na afuatilie ni nani hawa wanatembea kwa maboma za watu wakipeana mabasari ya ukora ambayo ni ufisadi. Hiyo ndio kitu tunashutumu.
Akihutubu katika hafla ya mazishi, Mulanya amekariri kuwa ni vyema kwa wawakilishi wa wadi kuachiwa jukumu la kutoa fedha za ufadhili wa masomo kwa wanafunzi kwa kuwa wanafahamu shida za wananchi mashinani.
Kupeana advice kwa the governor kwa mambo ya bursaries ambayo inatakana isaidie raia, kwa hii ni pesa ambayo ina ya raia na imetengewa kusaidia raia ambao hawajiwezi upande wa school fees. So wale viongozi ambao wamechaguliwa na raia ni MCA. Hiyo basari ipitie kwa ofisi ya MCA, raia watakuwa kwa nafasi ya kukagua ni nani ambaye atapata, nani atapata.
Matamshi yake hata hivyo yamepuuziliwa mbali na afisa mkuu wa idara ya afya katika serikali ya kaunti ya Busia, Dr. Isaac Omeri, akisema kuwa maafisa wakuu katika serikali ya kaunti ya Busia hawahusiki kivyovyote na ufadhili wa masomo, akiwataka wanasiasa kujiepusha na semi potovu.
Ukiangalia katika ratiba ya usambazaji wa fedha za
Basari,
kuna idara fulani ambayo inahusika na hiyo idara inakuwa ni idara ya education. Tuko na basari za aina mbili, za county na zile basari za mbunge wa eneo hili. Kwa hivyo ma chief officers hawana sehemu ya kuweza kuchangia katika usambazaji wa zile pesa. Kwa hivyo hayo matamshi hayana ukweli na labda inahitaji kwamba yule anayotamka aweze kuelewa vizuri vile kazi ya usambazaji ya hiyo fedha inafanyika. Nataka kuambia kwamba viongozi ambao wanataka kuwa viongozi katika kaunti yetu waweze kunena yale ambayo yanajenga wananchi, sio kuweza kutubomolea kaunti yetu.
Wallace Wanjala.